بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بإذن الله الكريم tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyaadhswalihiin min kalam Sayyidil Mursalin, ikiwa bado tuko katika mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, na leo tutaanza kusoma hadithi ya 9 ya mlango huo, babu al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-hadith at-tasi', hadithi ya 9, عن أبي سعيد الحسن البصري أن عائذ بن عمرو رضي الله عنه، أنا سمولية kutoka kwa Abi Sa'id Al-Hasan Al-Basri kwa hakika Aidh ibn Amri sahabi huyo ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, dakhala ala Ubaidillah bin Ziyad. Aidh bin Amri aliingia kwa mtawala akiitwa Ubaidillah bin Ziyad bin Abihi. Huyu sahaba kaingia kwa mtawala Ubaidillah bin Ziyad, na Ubaidillah bin Ziyad alikuwa ni amiri katika miji ya Iraki huko baada ya baba yake. Kwa hiyo sahaba huyu akaingia kwa mtawala ambaye ni Ubaidillah bin Ziyad, faqala, akasema huyu sahaba, ay bunayya inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, amwambia ewe mwanangu. Tena anamuita kwa lugha ya upole, ewe mwanangu, hakika mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Ile lugha ya talattuf. Sahabiyun jalil Aidh ibn Amri anamwambia Ubaidillah bin Ziyad, mtawala huyo, kuwa mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna sharra ar-ri'a al-hutama, hakika shari ya watawala, shari ya viongozi watawala ni wale watawala wakali, wale wenye kutumia nguvu katika mambo yao. Inna sharra ar-ri'a, hakika shari ya watawala wale wenye kusimamia raia, wale viongozi wale. Alhutama ni wale wenye kutumia nguvu katika utawala wao, wakali katika ule utawala wao. Kisha sahaba huyu akamuhusia Ubaidillah bin Ziyad, anamwambia fa iyyaka an takuna minhum, bas tahadhari tahadhari kuwa wewe miongoni mwao, yani miongoni mwa wale viongozi wale wakali waendesha mambo yao kiugumu. Tahadhari wewe kuwa miongoni mwao. Faqala lahu, yule mtawala akasema, akamwambia yule sahaba wa Mtume alayhi salam. Faqala lahu, akasema mtawala, yani Ubaidillah bin Ziyad akasema kumwambia Aidh ibn Amri sahabi, ijlis, kaa. Mwambia kaa kwanza, kaa. Fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika si vingine. Amwambia kaa, hakika wewe si vingine, wewe ni katika wale watu wanyonge kabisa miongoni mwa masahaba wa Mtume alayhi salam, akikusudia kuwa wewe katika zama zao wewe hukuwa lolote, hukuwa chochote wewe, yani katika wale watu wanyonge, watu wa chini kabisa, watu ambao si maarufu. Anakusudia hivi, na maneno haya anamwambia sahaba wa Mtume alayhi salam, ijlis, kaa, fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakika si vingine wewe ni katika wale watu madhalili kabisa bwana, ni katika wale watu madhalili au wale wanyonge wale hohehahe miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Aidh bin Amr akasema kumwambia yule mtawala, faqal, akasema wa hal kanat lahum nukhala, je, walikuwa kwa wao wale watu wanyonge? Yani katika hao masahaba kuna wale wanyonge madhalili wale walikuwepo, kwa maana ni watu ambao si lolote si chochote katika jamii hiyo, walikuwepo. Faqal, akasema wa hal kanat lahum nukhala, je, kulikuwepo na wao katika wao hao masahaba wa Mtume alayhi salam, kulikuwa na wale watu madhalili, wale watu wanyonge, wale watu ambao wakizungumza hawasikilizwi, kulikuwa na watu hao? Innama kanat an-nukhala ba'dahum wa fi ghairihim, hakika si vingine hao watu hao wanyonge hao walikuwepo baada ya wao, baada ya maswahaba wa Mtume alayhi salam, lakini pia na kwa watu wengineo, yani kwa maana wasiokuwa maswahaba wa Mtume alayhi salam. Huko ndo kuna udhalili huko, na huko ndio kuna unyonge huko, na huko ndio kuna wale watu hata wakizungumza hawasikilizwi. Lakini maswahaba wa Mtume alayhi salam hawakuwa hivyo. Kwa nini kazungumza maneno haya? Alafu hii ni radi kwa wewe ni mtawala, alafu unachokizungumza sicho, alafu pale pale akamnyooshea maelezo kwamba hakukuwa Hakukuwa na watu wa sampuli hiyo katika zama za Mtume alayhi salam. Walikuwepo baada ya wao, kama hizi zama ambazo ninyi mnaishi, kuna watu madhalili, watu wanyonge, kwa sababu wanazungumza hapo ni katika zile zama za Umawiya, Daulatul Umawiya. Kwa hivyo baada ya wao masahaba ndio kulikuwa na watu hao, na wengine kinyume na wao ndio kuna watu hao, lakini masahaba wa Mtume alayhi salamu hakuna. Kwa nini kazungumza maneno haya sahaba huyu? Kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama hum safwatun nas, ni katika wale watu krimu kabisa, yani wale watu bora kabisa wale ni hao masahaba wa Mtume alayhi salam. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza wazi, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni hichi kizazi nilicho nacho, akizungumzia masahaba wake, kisha wale watakaowafuatilia hawa, kisha wale hao watakaowafuatilia hawa, wanafuatilia kwa ubora. Imran bin Hussein anasema fala adri adhakara ba'da qarnihi marratayn au thalatha, sijui baada ya kutaja Mtume alayhi salam katika karne yake, khairun nas qarni, bora ya watu ni hichi kizazi changu ndicho nacho hichi, hii jamii ninayoishi nayo. Imran bin Hussein anasema sijui alitaja baada ya kile ile jaili ambayo yeye anaishi nayo, alitaja mara mbili au mara tatu. Kwa maana masahaba wale ni katika bora ya watu. Alafu leo unakuja kuwaambiaje masahaba ni katika wale watu madhalili? Waambiaje hayo maneno? Au wazungumza kwa sababu ni mtawala tu, wajizungumzia tu. Sasa hakukuwa na watu wa sampuli hiyo kama unavyodai wewe. Hii ni radi uso kwa uso mbele ya mtawala. Hii ndio ile kalimatul haqi inda sultanin jair, katika ile afdalul jihad, jihadi iliyo bora ni mtu kusema neno la haki mbele ya sultani au mtawala yule mwenye dhulma, mtu akamwambia haki, kwa sababu hapa inaonekana atakudhulumu, fanya namna fulani ya dhulma, kana kwamba wakati wa Mtume alayhi salam kulikuwa na watu madhalili huko. Hakukuwa na watu hao. Wewe ni bora ya watu. Kama udhalili ni huku kwenu leo, huku ndio mwangaliana usoni, fulani akajitia ubora dhidi ya fulani. Kwa hivyo hii Sheikh akahitaji hadithi hii mahala hapa, kwa maana kazungumza wazi lile lililo jema kalizungumza, alafu pia lile ovu kakatae, kwa maana hakukuwa na watu wa sampuli hiyo, kwa sababu ni kitu maarufu sana. Wale mabwana katika maswahaba, wale mabwana maswahaba wale ni katika wale saadatul umma, ni wale mabwana wabora. Alafu leo mtu anakuja kuzungumza kuwa walikuwa madhalili, wewe ni katika wale madhalili wao. Kama sahaba huyu akanyosha maelezo mbele ya mtawala, na hilo ndilo jambo latakiwa hilo. Qala rawahu Muslim, hadithi imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi ya 10 kwa leo. Hadithi ya 10, an Hudhaifata radhiyallahu anhu, yapokelewa kutoka kwa Hudhaifa, Allah amuwie radhi. An Hudhaifata radhiyallahu anhu, yapokelewa kutoka kwa Hudhaifa, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na yeye apokee kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, yani anaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mtume sallallahu alayhi wasallama anaapa kwa Allah, na mara nyingi Mtume alayhi salam alikuwa akiapa anatumia lafzi kama hizi, yani si zile lafzi wallahi wa billahi wa tallahi, anatumia maneno kama haya mara nyingi. Walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na hapo kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, taaduban ma Allah, au kama hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mkononi mwake, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar, kwa hakika mtaamrishana mema, hakika, na kwa hakika mtakatazana maovu. Na hilo ni jukumu la kila mmoja katika umma huu. Suala la kuamrisha jema na kukataza ovu ni jukumu la kila mmoja katika umma huu, ili mradi tu ujue kweli hicho unachoamrisha ni jema au je hicho unachokataza ni ovu, ujue hivyo. Yani uwe na ilmu juu ya hicho unachokiamrisha kama jema, au ilmu juu ya lile unalolikataza likiwa baya. Ama kibali cha kuamrisha jema, kukataza ovu ni kibali kakitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kibali hichi tumepewa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na liwepo miongoni mwenu ninyi kundi, wawepo watu ambao watafanya kazi ya kulingania kheri, na wawe wanaamrisha jema na wanakataza ovu, wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza pia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ninyi mmekuwa umma bora katika umma zilizotolewa kwa watu. Alafu akataja sababu ya ubora huu, akasema Allah, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mkatazana muamrishana nyinyi mema na mkatazana maovu. Kwa hivyo hicho kibali tumepewa sisi watu wa umma huu. Na maneno haya ya Mtume alayhi salam ni ushahidi katika hilo alipotuambia la ta'murunna bil ma'ruf, kwa hakika mtaamrishana. Hakika, yani hakika, sio lele mama, sio mchezo. Hakika mtaamrishana mema, wala tanhawunna 'anil munkar, na kwa hakika mtakatazana uovu. Kibali hicho kwa watu wa umma huu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au la yushikanna Allah ay yab'ath alaykum iqaban minhu, au hivi karibuni, hivi haraka haraka, Allah subhanahu wa ta'ala atapeleka adhabu kutoka kwake. Msipofanya kazi hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala hivi karibuni haraka haraka atapeleka adhabu kwenu kutoka kwake. Thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, kisha mtamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamtoitikiwa adhabu hiyo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, tukiacha jambo hili la kuamrishana mema na kukatazana maovu, natija katika hilo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuletea adhabu haraka haraka. Alafu watu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee adhabu hiyo, na wala Allah subhanahu wa ta'ala asituitikie katika maombi yetu. Hebu chungeni, angalieni maneno ya Mtume alayhi salam, kuwa kumbe jambo la kuamrishana mema na jambo la kukatazana maovu ni jambo la wajibu kwa umma huu.
Lakini kwa sharti tu uwe wewe unajua kama tulivyosema kuwa hilo unaloamrisha ni jema kweli na hilo unalokataza ni ovu kweli, basi simama na kazi hiyo. Ndio pale tukasoma kule nyuma, yatakiwa mtu awe na ilmu katika hilo. Ama ukiacha sasa kazi hii kwa madai na lugha ya kusema wewe haikuhusu, sababu kuna watu wa sampuli hiyo, anaona uovu wafanyika hakatazi yeye, ana lugha yake yeye mwenyewe anayo, kama bana inihusu, wewe itakuhusu tu, kwa sababu uovu ukienea Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akateremsha adhabu, na adhabu ikija itakumba watu wote, wewe na yeye. Haikuhusu vipi? Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikija inamkumba mwema na muovu, haikuhusu vipi sasa? Kwa hivyo inakuhusu Sheikh, hakuna hiyo lugha unazungumza hapa. Qala rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Sheikh anasema katika faida ya hadithi hii ya mwisho tuliyoisoma hii, wa fi hadha alhadith dalilun ala jawazi alqasam biduni an yustaqsam alinsan. Na katika hadithi hii kuna dalili ya kuwa inajuzu kuapa bila ya mtu kuapishwa, yani sio mpaka uambiwe hebu apa ndio kaapa. Inajuzu mtu kuapa bila kuapishwa, inajuzu. Ai jawazu alqasam, yani yakusudiwa kwamba inajuzu kuapa bila ya kutakiwa mwanadamu kuapa, yani kabla ya kutakiwa kuapishwa wewe, inajuzu mtu kuapa mwenyewe kwa maneno aliyozungumza, inajuzu. Sije ukasikia mtu anaapa wallahi wa billahi, vipi unaapa kwa sija kuapisha? Inajuzu kwa sababu Mtume alayhi salam kayafanya hayo. Hadithi ya 11, hadithi ya 11 ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Anasema muallifu rahimahullahu ta'ala, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يبكيوا kutoka kwa sahabi jalil Abi Sa'id al-Khudri, Allah amuiradhi, na yeye anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salam. Qal, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair, jihadi iliyo bora, jihadi iliyo bora ni lile neno la uadilifu mbele ya kiongozi dhalimu. Jihadi iliyo bora ni lile neno la uadilifu mbele ya kiongozi dhalimu. Tuelewane maana ya neno mbele, sio umejitenga vichoroni huko waanza kuropoka. Kiongozi huyu hapa mwambie, wewe si shujaa. Sababu kuna watu leo azungumzia vichochoroni huko, mara nyingine akamtukana kiongozi, akamtusi, akazungumza vile atakavyo yeye, lakini huko huko chochoroni, eh? Au mara nyingine akapanda membari bwana kwenye mkusanyiko wa watu, akamgaragaza kiongozi wa watu. Haifai. Hadithi inatuambia inda, wanasema ahlul ilmi, al-indiya yaktadhi al-mushafaha, ile inda ile inapelekea kwamba huyu huyu, yani umwambia hivi, wazungumza kusikia. Kwa hivyo ukifanya hivyo mbele ya kiongozi mtawala, tena yule dhalimu, basi wewe waambiwa umefanya jihadi bora kweli kweli, jihadi bora kweli kweli.
Ukiweza hivi. Alafu kama huwezi, kuna zile njia tumezungumza huko nyuma, watafute wale ambao unaona watamfikia kiongozi, peleka ujumbe wako wamfikishie, au andika ujumbe ufike. Lakini umejificha huko peke yako, watukana watukana nini? Mwenyewe waita nasaha kwa kiongozi. Hakuna nasaha sana, hakuna nasaha ya namna hiyo. Shekhe katika hadithi hii akazungumza maneno akasema, fasultani bitwanatani, kiongozi au mtawala anakuwa na wale wa ndani wa sampuli mbili. Bitwanatu su, kuna yule mwandani wake anaweza kawa ni muovu yeye. Wa bitwanatul khair, na anaweza akawa na mwandani wake yeye ndio msiri wake mwandani huyo akawa ni mtu wa khairi. Inawezekana kiongozi, yani kiongozi katika wale waliomzunguka kuna mwingine yeye ataka maslahi yake wa kiongozi, maslahi yake. Kwa hivyo huyu yale maneno yasiyefaa yale, au yale maneno mfano ya kumpamba pamba kiongozi yale, ili mradi maslahi yake yakamilike, ndiyo kwanza anamwambia kiongozi. Kwa hivyo mtawala anaweza akawa na watu wa sampuli hiyo. Sheikh akasema bitwanatu su tandhur madha yuridu sultan, yule mwandani wake yule msiri wake ambaye ni muovu, yeye huyo huangalia nini anachokitaka mtawala. Thumma tuzayyinuhu lahu wa taqul, kisha anampambia kile anachokitaka mtawala, akipamba kweli kweli mbele yake, na asema kumwambia hadha huwa alhaq, hii ndiyo haki bwana, hii hadha huwa tayyib, na hivi ndivyo vizuri. Wa ahsan wa afat, na umefanya vizuri kabisa pale na umefidisha. Yani yeye kazi yake huyu ni kumsifia mtawala. Walau kana waliyadhu billah min ajwar ma yakun, Sheikh anasema hata kama akiwa huyo mtawala, Allah hifadhi ni ya Allah, hata kama akiwa ni katika wale madhalim, kazi yake ni kumpamba tu mtawala. Tafalu dhalika mudahanatu lisalatin wa talaban lidunya, anafanya hivyo kwa ajili ya kumpaka mafuta yule mtawala kwa mgongo wa chupa, yani kumpamba pamba Na anafanya hivyo ataka dunia yake tu pale, atamsifia kiongozi, atampamba kiongozi, lakini ana malengo yake. Yani hata kama hajafanya sawa, yeye ndio amsifia tu kiongozi. Sheikh anasema huyo ni wa namna ya kwanza. Amma bitanatul haqq, ama yule msiri wake yule ambaye ni wa haki kabisa, yule ni mkweli yule, fa innaha tanzur ma yurdhi Allah wa rasulahu, yeye hakika huangalia yale ambayo yanamridhisha Allah na mtume wake. Ndio sasa humwambia hakimu na kumuongoza hakimu juu ya mambo hayo, yale ambayo Allah na mtume wake wanayapenda, yeye atayasema hayo kwa ajili ya kumuongoza mtawala. Sheikh anasema hadhihi hiya albitanatu alhasana, huyu ndiyo yule mwandani yule au msiri wa mtawala aliye mzuri kabisa. Kalimatul batil inda sultanin jair, neno la batil mbele ya sultan yule mwenye dhulma, hadhihi waliyadhu billah dhiddu aljihad. Sheikh anasema hiki, yani neno la batil kwa mtawala mwenye dhulma, iyadhan billah, Sheikh anasema hii ni kinyume na jihadi. Wa kalimatu albatil inda sultanin jair takunu bi an yanzura almutakallim madha yuridu sultan fayatakallam bihi indahu wa yuzayyinuhu lahu. Sheikh anasema neno la batil mbele ya mtawala Yule mwenye dhulma. Huwa mtu huangalia yule mwenye kuzungumza nini anataka mtawala, alafu akazungumza lugha hiyo ambayo mtawala yeye mara nyingine haitaka, au azungumza mbele yake na akampambia, kwa sababu yeye ana maslahi yake, kuna mambo anayataka. Kwa hivyo atapamba pamba ile lugha ili mradi dunia yake itimie. Sheikh anasema wa qawlu kalimati alhaq inda sultanin jair min a'zami aljihad, na kusema neno la haki mbele ya mtawala wenye dhulma, basi hiyo ndiyo jihadi kubwa kweli kweli. Waqala, na Mtume alayhi salamu akasema, inda sultanin jair, mbele ya mtawala mwenye dhulma ndio yatakiwa useme neno la haki, ndio utahesabika kwamba umefanya jihadi kubwa na iliyo bora. Lianna sultan al-adil kalimatu al-haqi indahu la tadhurru qailuha, kwa sababu yule mtawala mwenye uadilifu neno la haki mbele yake hadhuriki, halimdhuru yule msemaji wa neno hilo, kwa sababu ni mtawala mwenye haki. Kwa hivyo hata kama wewe utasema haki, yeye ndo anaipenda. Lakini unaonaje mtawala yeye anataka batili, alafu unasema haki, mara nyingine akakutia vibao mbele ya watu, au mara nyingine akakuadhibu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yale anayeyafanya wewe umeenda kinyume naye. Sheikh anasema amma aljair faqad yantaqim min sahibiha wa yu'dhihi, ama yule mtawala mwenye dhulma yule, huyu aweza kumuadhibu yule msemaji wa neno la haki na akamuudhi hasa. Inawezekana hiyo, yaani wewe mwenyewe mtawala hataki hiyo haki, alafu wewe umwambie mbele yake hivi, mara nyingine akakupatiliza bwana, akakuadhibu au akakufanyia aina yoyote ya adha. Ashahid ni kuwa jihadi iliyo bora ni lile neno la uadilifu mbele ya mtawala